Yuhafadhu ala salawati lkhams, atakayehifadhi sala tano, akramaha Allahu bi khamsin khisal, Mwenyezi Mungu atampa mambo matano. La mwanzo kabisa, yarfau anhu dhaiqa alaish, ile dhiki ya maisha lazima amuondolee. Dhiki hazitutoki kwa sababu zile sala zetu zinatulaani. Mbona mnaondoka sasa? Na nyinyi ndio nakulengeni. Sala ukiisali vibaya tu inasema dhayaka Allahu kama dhayatani, nawe yakufedhehesha kudhalilishe Mungu kama ulivyomdhalilisha. Unakunjwa kunjwa, inakunjwa kunjwa kama tambara bovu, unapigwa nayo usoni. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, imefanikiwa yule mtu ambaye akiingia katikati ya watu hajulikani Sheikh Usman kaja, yani watu watawa wamjui nani kaingia, si mtu maarufu. Lakini pia makanahu ni'al, akiitwa kwa shughuli yeye sehemu zake ni kule watu wanakovua viatu, kwa sababu hata haitebo haji. Lakini ni yule ambaye siku atakapokufa hakuacha wake wengi wa kurithiwa na vitu vingi, na msiba wake ukahudhuriwa na watu wachache kabisa, lakini mali yake kubwa ni sala. Mtume asema huyo amefanikiwa. Thabitu ibn Banani, kutizama katika athari, alimuomba Allah aswali mpaka siku ya kufa. Na siku ya kufa wakati anazikwa lilisikika jiwe kama likidondoka kaburini. Mmoja kati ya kibaru sahaba asema nilimuona anaswali kaburini. Kwa hiyo jambo la mwanzo, dhiki ya maisha inaondoka kwa mtu anayesali. Atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, sijui ya muru ala siratu kalbar, achana nayo yote. Lakini waman yuhawana ala salawati alkhams, anayepuuzia sasa swala, Mwenyezi Mungu atamwadhibu bi khamsata asharata uqba, atamwadhibu adhabu 15, tano peke yake duniani, tatu wakati wa kufa, tatu wakati wa kufufuliwa. Miongoni mwa tano za duniani, kwanza ile alama ya watu wema inafutwa usoni mwake. Mtume asema alama ya watu wema inafutwa. Yaani kama ni kijana mtu akuangalia akaona kama tapeli tapeli, mkabaji, kama mzee na macho mekundu, ambia huyu kabisa, huyu mchawi. Afu wewe kila saa kwa mashekhe na hasadi, huna hasadi, uswali. Ukiomba kazi upewi. Watu wote watafanyiwa interview watapita, lakini wewe sura yako haina mvuto. Ni Mtume anasema alama ya watu wema inaondoshwa. Yaani kuna baadhi ya mtu ukimtizama sura yake inakukumbusha akhera. Sura yake ya talaala, sala hii hatari sana. Lakini adhabu ya pili, dua yake hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye haswali, Allah anamfanyia ngumu katika dua, fala yansurannahu, wallahi hakunusuru kamwe. Adhabu ya tatu, hana fungu katika dua ya watenda wema. Yaani ukisikia waja wa Mungu wema, we umo, haumo. Na adhabu nyingine Mtume asema yamutu dhalilu, utakufa kifo kibaya. Hiyo ni bishara ya Mtume. Yaani wewe atakuja binti yako atakusafisha haja kubwa hospitalini, ataona mapumbu yako yote, aibu kubwa hii. Yamutu dhalilu, utakufa na ukimwi, utakanyagwa kanyagwa na skeni ya sura haijulikani, utakufa kibudu. Ya mutu dhalilu, kwa sababu hutaki kusali. Lakini Mtume asema pia utakufa na kiu na njaa, hata ungepewa bahari zote haitaondosha kiu chako. Maiti akifa pale, anasema maiti kafa, anatabasamu, atabasamu kang'ata meno. Sasa hapa ukiingia kwenye kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itakufa, taonja umauti. Wa innama, hapo kuna adatu hasli.
na si vinginevyo. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Wa innama tuwaffauna, watu watapewa mafao yao, watalipwa lazima yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Afu faman zuhziha anin nari, faman zuhziha, tafsiri nzuri, atakayeponea chupu chupu na moto. Unajua moto huo ni upi? Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya. Hizo zinaingia katika ismul mausul, yani mtu kama wasampulie mama yake atakuwa moto wa hawia. Kwa nini iitwe mama? Baadhi ya tafsiri wanasema mara nyingine ukiwa katika tumbo la mama yako, yani ile mimba, unakuwa kama upo kwenye kibuyu hivi na wewe umekaa mle ndani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchukua siku ya Kiyama, atatengeza chuma cha shaba kinakuwa mfano wa kibuyu au mfano wa mimba ya mamako, alafu unatumbukizwa mle ndani, we tayari kuswala, alafu unaingizwa katikati ya moto, unachomeka, unachomeka kwa mafuta yako mwenyewe. Hiyo ni sala moja umekosa, maana atakayeacha sala anaadhibiwa hukuba moja. Hukuba moja ni sawa sana miaka mingapi? Miaka 80. Na siku moja ya akhera ni sawa sawa na siku ngapi? Na miaka mingapi? Miaka 1000. Ukipiga mahesabu ni miaka haina idadi hiyo, swala moja. Othman Michael, Mungu akujalie kheri. Yani kabla sina dalili ya kubaleghe, yani sijawahi kuacha kipindi cha sala kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi. Kama miaka 15 20, namshukuru Mungu, namtumikia Allah, naingia msikitini na swali. Ndio maana ulama asema anayesali qadha ana adhabu, lakini adhabu yake haitofanana na yule mtu ambaye ameacha kabisa. Na kile kipindi ambacho wewe siku ya Kiyama yale matendo yatakavyohesabika itakuwa kama TV tunakaa tunatizama zile sehemu ulizoacha kuswali, giza na vituko. Ndio maana katika madhahibu ya Hanafi wanasema kile kipindi uliacha sala wewe ulikuwa kafiri. Kwa hiyo sasa wakishatubu, hasa wale waindi unamkuta wanaswali swala nyingi nyingi, yani anapiga mahesabu miaka 10 mimi niliacha kuswali. Kwa hiyo anapiga mahesabu hapa anadaiwa swala milioni 1. Kwa hiyo akiswali dhuhuri anaswali dhuhuri 2 3. Sasa watu wanachukuliwa front line, wanaingizwa motoni mmoja baada ya mwingine. Na staili ya kuingia motoni, malaika anakupiga shuti mpaka unavunja vunja ile milango ya chuma ndo unaingia motoni. Sasa mmoja anaingia, wa pili anaingia, watatu anaingia. Sasa pale aliposema Allah faman zuhziha anin nar au waman zuhziha, atakayeponea chupuchupu make shuti wa kwanza, wa pili, alafu inafika zamu ya wewe njoo hapa, wewe ndo Hassan Juma, ndo mimi, wewe ndo uliswali asubuhi siku ile baridi, ndo mimi ndo niliswali. Ambia ole wako wewe, nenda zako huko. Hiyo ndo zuhuziha. Alafu wa udkhila aljannata faqad faza. Hayo maneno sio ya mtume, ya Mungu. Yani akwambia wallahi umefanikiwa. Allah ana hasira na kaia pia hiyo hasira atakuja kukasirika. Maana ya Arrahmani, wema na ovu anawaneemesha. Arrahim, wema akhera tu. Yani Allah hana mpango tena na waja waovu akhera, anachukia balaa. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah Allah, fanya yote swala, tenda kheri yoyote. Lau anfaqa al-ardha dhahaban liwujuhi al-khair. Acha kutoa sadaka kujenga misikiti. Hii ardhi paka dhahabu watu wa enjoy. Kama huna sala hulipwi, huna chochote. Na ibada zote zina uwakala. Mama yetu tunaweza tukamhijia. Tumeshawahi kumwambia fahajaj ala ummi, nenda kakamhijie mamako bwana. Saumu ya Ramadhani mtu kafa na deni, swama waliyuhu, Mtume asema alipiwe. Kwa hiyo hata saumu unaweza ukalipia, sijui kitu gani unaweza ukawakilisha, lakini Allah Allah, swala haina uwakala. Miidamu akili yako iko sawa, hata uko taabani vipi. Mwache Saidi alosema nkitia maji mguu na kufaganzi, ule si udhuru.
Fiki imechambua hata sali mustalqian, chale huu kuchale ya kwezi, lalia kulia, kulia kwenyewe kumeoza, lalia kushoto. Bali ulama wakasema alkhala sio sehemu ya kumtaja Mungu, lakini umetumbukia kwenye shimo la choo, hamna njia yoyote, unaswali mle mle midamu unapumua. Huu ni mkataba. Abul Yazid Bastami siku hizo alikuwa amelala Iraq. Iraq ni markazi ya Kiislamu, sio Iraki yote, lakini Basra na Kufa ndo miji ya kiilmu. Iraki tuna historia nayo. Abdul Qadir Jailani rahimahullah, kaburi lake lipo kule. Imamu Abu Hanifa yuko kule pia. Na wanawachuoni wengi wametoka Iraq. Hata kile kipindi Sayyidina Adam alivyotimuliwa, ihbitu minha jamia, tokeni zenu hapa. Adam alishuka Jidda, na Mama Hawa alishuka India huko. Wasema wa unzilatil hayya, na nyoka naye alitiririshwa siku hiyo hiyo, alishushwa. Kwa sababu nyoka ndo alosababisha dili kutimia kumghuri Adam. Na Ibilisi alitimuliwa siku hiyo hiyo, alishuka moja kati ya milima iliyokuwepo Iraqi kule. Kwa hiyo tabiina mashuhuri, ukisoma katika Hayatu Tabi'in utamkuta Abul Yazid alikuwa amelala mwenyewe ile usiku bora kuelekea alfajir, watu wenye fikra na dini na sala, akasikia mnadi unamuita, ya Abul Yazid, ewe baba Yazidi wewe, inna lailatin aidi nasara, leo ujue ni mkesha wa Christmas au Pasaka, ni sikukuu ya Wakristo. Kwa hiyo wewe Muislamu usilale, amka kafanye dawa wakati huo wa alfajiri, pengine Allah akaleta fathi. Faqama, akasimama, watawadha, akatawadha, hakutaka kujua hata nani alomnadia, moja kwa moja fadakhala fi diri nasara, akaenda kwenye kanisa la Wakristo. Ile kuingia ndoto yake ya kweli, na ndoto za Waislamu ni za kweli. Kuingia lakini mlango ulikuwa kule kweli, akakuta ule mkesha, akamkuta faza yule anaendesha ile ibada. Yule faza alivyomuona Abul Yazid kwa athari ya sala, kakaa kimya, akaacha kuendeleza misa. Waumini akamwambia, ya abatana walimadha la tatakallamu, mbona huendelezi misa, mbona usemi? Akasema, wa kaifa utakallamu wa bainana rajulun muhammadiyun qad dakhala alaina. Mimi nitaongeaje hapa? Hapa kuna mtu wa Muhammad kaingia kati yetu hapa, fajatan mufaja kaingia, shingo zikageuka nyuma kumtizama rajulun muhammadiyun, kumtizama hana athari yoyote ya Uislamu, hajavaa kanzu, hana kiremba, ndo katoka usingizini. Wakamuuliza, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, sasa wewe umemtambuaje huyu kama ni Muislamu? Sema mimi nawajua, anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujude, watu wa Muhammad kwanza alama zao utawaona wana athari za sijida usoni. Kwa taarifa zenu, hizi sijida si kitu kibaya, ni taa zilizotimia siku ya Kiyama, na si maneno yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ile nafikiri ya Abu Huraira asema, kaifa taarifu ummataka yauma alqiyama, utajuaje watu wako siku ya Kiyama? Nyumati ni nyingi, kuna umma Nabii Daudi, Nabii Musa na sisi tumo. Kaifa taarifu ummataka, utajuaje wewe? Asema inna ummati ya atuna au yad'una yauma alqiyamati ghurra muhajjarina min athari alwudhu. Umeona faradhi ya sala hiyo, watu wangu watasogezwa kwangu siku ya Kiyama wakiwa wanamemetuka wanawaka kwa zile athari za kuchukua udhu. Umeona faida ya udhu ile kuchukua udhu, hizi zote zinakuwa taa, na siku ya Kiyama kutakuwa kuna giza kweli kweli, mpaka Mtume asema man yastati an yutila ghurratahu falyasna, anayeweza kuongeza kumeremeta huku Basi kama ni mjanja achukue udhu sana aongeze. Usifanye israfu kama hapa unakuja kidogo tu kuongeza. Afanye hivi. Ina maana asoswali na asochukua udhu tumsahau kuwa katika ummati Muhammad, Mtume hatumtambua. Wakati nasoma hii hadithi hii, kuna mmoja kati ya mashekhe wangu, ni shekhe mkubwa anaitwa Shekhe Kudra. Wakati anasomesha hadithi hii akanambia, hapo sijaoa, akanambia, ya akhi wewe, tariku sala mal'una, anayeacha sala amelaaniwa na kila kitu. Ma talat alayhi shamsu, chenye kupigwa na mwangaza wa jua, hata luqmatul aishi, tonge analokula linamwomba Mungu akwame afe. Nikamwambia hivyo, na siku ya kiyama atakuwa nguruwe mweusi huyu. Akanambia yule shekhe, sasa yahe, kama mke wako wewe atakuwa tayari kusala, upo juu ya kifua chake unastareheka naye, Mwenyezi Mungu angekuondeshea hizi ghaibu 70, tunapazia 70 ya ghaibu hapa. Siku ya kutolewa roho ndo utaona. Asema usingekubali kustareheka naye, maana wewe unastareheka juu ya nguruwe mweusi kabisa kwa sababu ya kuacha sala. Sala hii ukisikia iqraru al-ubudiyya, iqraru al-ubudiyya, kukiri ile ubudiyya, quwwatu dakhiliya, ni hiyo la ilaha illa Allah. Tariqatul ubudiyya Muhammadur Rasulullah. Idhaharul ubudiyya, jambo litakaotangaza shahada mbili hizi, idharul ubudiyya, as-sala, as-sala ndio idharul ubudiyya. Maarifatul ubudiyya wa taqwiyatul ubudiyya ndio hiyo elimu na dhikri. Hifadhatul ubudiyya, ikram, tabia nzuri, ikhlas, intishara al-ubudiyya ndio hizo dawa, kusambaza sambaza ya mambo, hubaki nayo peke yako. Muislamu itakiwa apite sehemu hizi. Akamwambia, ya rajulun muhammadiyun ukhruj min huna, wewe Muislamu, wewe toka hapa, si tunafanya ibada zetu. Akasema wallahi lan, angalia ametumia lan mustakbal, wallahi lan akhruja hatta yahkumu Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Hapa mimi bwana sitoki hapa kanisani mpaka Mungu aamue, na yeye ndo hakimu, imma mimi imma nyie. Asema na rajulun muhammadiyun la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu wa Muhammad hata uwape Shedi Moso notice ya kupasua mbingu na ardhi, lan yatazalzal, hawatetemeki. Watetemeke vipi? Walikuwa wasema Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquran dusturuna. Allah ndo malengo yetu, hatuna malengo ya dunia. Mtume ndo kiongozi wetu, katiba na system ya maisha yetu ni Quran, na kufa sabila ndo kiu na shabaha yetu. Ndo Mtume anasema hakuna atakayetamani afe awe hai tena afe, qatala uqatil kama mujahid, sau hafi total. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Zaid Khalid ibn Walid siku anakufa, laqabuhu alikuwa akiitwa Saifullah, alipewa lakabu upanga wa Mungu. Alitetea dini, siku anakufa kitandani, ya wailata ya wailata, jamani ole wangu mimi, Rabbi nimekukosea nini? Anasemaje? Nimepigana vita zaidi ya 250 kwa ajili ya dini yako, usiniue vitani, unaniua kitandani, aibu gani? Ana ara almuslimina, aibu ya Waislamu mimi. Lakini kwa sababu aliitwa upanga wa Mungu ndo maana hakufia huko. Lakini wenzetu kuitetea dini, mtu alikuwa akitoka mbio, uridu an urabitu hatta amut. Mmoja anapigwa mkuki vitani, maskini apiga kelele, fustu wa rabbul kaaba ana ajidu riha aljanna. Swala ziko mbele, jitihada ziko mbele, nimefanikiwa, naiona harufu ya pepo. Siku Bilali anakufa bin Rabah, Anafurahi, jamani, naondoka. Ila aina? Ila Muhammadin wa suhuba, na kwenda kukutana na Muhammad na jamaa zake. Farihina masururin hamidina shakirina lillah. Waliweka akhira mbele. Kwa hiyo akasema hapa sitoki. Wakamtizama pasta, mbona anakuwa exchange na mtu mmoja? Naye akatafuta njia ya kummaliza. Akaambia taib, sanwajihi ilaika asila, tutakuelekezea maswali yetu, tutakuuliza. Fa in ajabta laha sallamta, ukiajibu kaka utapona. Wa illa, ukikosa kidogo, takhruju baina aidina mahamulan qatila, tutakutoa, tumekubeba mikononi mwetu, tumekukata vinyama vipande vipande. Tueleze, man huwa alwahidu alladhi la thaniya la, hem, tuambie mmoja asiokuwa na pili yake ni nani? Abul Yazid asema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Allah yeye ni mmoja, na ndio maana ikaja ahadun, haikuja wahidun. Ikiingia wahidun inakuwa thaniyan thalithan, lakini ahadun samadun. Na sura hii peke yake imechukua nafasi kubwa ya tauhidi ndani ya Qur'ani kuliko sura nyingine zozote. Wa thani alladhi la thalithuhuma, je, mambo mawili yasiokuwa na ya tatu yake? Akasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumeufanya usiku na mchana ni alama mbili. Wa thalithu allati la rabi'ahuma, je, mambo matatu yasiokuwa na nne yake? Akasema a'dharu Musa ma Khidrin, ni zile nyudhuru alizotoa Nabii Allahi Musa wakati anaandamana na Khidri. Falamma siraqiba fi safinati kharaq, zikuwa tatu. Je, mambo manne yasiokuwa na tano yake? Ambia kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya wa hiya at-taurat waz-zabur wal-injili wal-furqan. Vitu vinne visivyokuwa na tano yake ni hivi vitabu mama vinne vilivyoshushwa kwa mitume. Dawa hiyo Taurati akapewa Nabii Musa, Zaburi akapewa Nabii Daudi, Injili akapewa Nabii Isa, Qur'ani akapewa Nabii Muhammad. Je, mambo matano yasiokuwa na ya sita yake? Akaambia salatu maktubati wa hiya subh wa dhuhur wal asr wal maghrib wal isha. Hizi sala tano ndo mambo matano, haya hayana ya sita. Je, mambo sita yasiokuwa na saba yake? Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubu. Katika aya nyingine wama ya'ya bi khalqihin, asema ni pale alivyoumba mbingu sita, kisha akamalizia wama ya'ya bi khalqihin, na hakuchoka. Asema kwa nini unasema hakuchoka? Sema kwa sababu nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu kwa muda wa siku sita, siku ya saba akachoka, akaweka rijlan ala rijli, akafunga nne kwa sababu amechoka. Mwenyezi Mungu hakuchoka, isipokuwa angeweza kuumba zote, lakini ataanni min Allah, Mungu mambo yake kwa upole, hakuchoka na angeweza kuumba hata siku moja. Haya vitu saba visivyokuwa na nane yake, asema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ni yule aliumba mbingu saba hali ya kutwabakiana. Vitu nane visivyokuwa na tisa yake, ambayo yahmilu arsha rabbika yawmaidhin thamania, kuna wale hamalatul arsh watakoibeba arshi ya Mola wako siku hiyo. Walmalaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika yawmaidhin thamania. Haya vitu tisa visivyokuwa na kumi yake, akaambia ayatu Musa tisa, ni ile miujiza ya Nabii Allahi Musa ilikuwa tisa: bakora, chura chura wale, bahari ile nini, takhruju baidha, mwangaza ule, ilikuwa miujiza tisa. Kunguni wale, chawa, hivyo ilikuwa miujiza tisa.
Haya mambo gani ukiyafanya unapata 10 mfano wake? Ambia man jaa bihasanatin ashru amthaliha, anayefanya jema moja Mungu anampa 10 mfano wake. 11 isiyokuwa na 12 yake. Ambia ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nyota 11 vivyo msujudia Nabii Allah Yusuf. 12 isiyokuwa 13 yake, inna iddata shuhur inda Allah, idadi ya miezi kwa Mungu ni 12. Akaona wewe namba unatiririka, akambadilishia, sitaki namba ili nikuue. Ma huwa qabru alladhi sara li sahibihi, kaburi gani ambalo lilitembea na mtu wake ndani? Ambia walaisa qabrun walakin huta Yunus wa huwa mulim wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Ni yule chewa alommeza Yunus akawa anatembea naye, ikawa ndo kama kaburi lake ayaman, masiku. Akaambia ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba havina baba wala mama, na kama kina mama baba hakina, kama kina baba hakina mama. Ni vitu gani? Akasema Sayyidina Adam, naqat Saleh wa kabshu Ismail, visivyokuwa na baba wala mama. Huyu ni Adam alayhi salam, ametokea peponi. Ngamia wa Nabii Allah Saleh hana baba wala mama, akatokea majabalini. Na kondoo alokuja kumkomboa Sayyidina Ismail alayhi salam hana baba wala mama, akatokea peponi. Akamwambia ayu shay'in tatanafasa au tatanafusa wala ruha fihi, kitu gani hicho kilitoa pumzi halafu hakina roho? Akaambia wasubhi idha tanafas, Allah asema na asubuhi itakapotoa pumzi yake, kukicha ndo kana kwamba imetoa pumzi. Akaambia taib, ma hiya shajara, kuna mti fulani nitakaunitajie, hadhihi shajara, huu mti ni mkubwa lakini una ghusni, una branch, una matawi 12 na kila tawi lina majani 30 na kila jani lina matunda 5, na yale matunda 5 yanqasimu ila qismaini, thalathatu fi dhilli wa thani fi shamsi. Ma hiya shajara, haya matunda 5, matatu yapo kivulini, mawili yapo juani. Ma hiya shajara, huo mti unaitwaje? Abul Yazidi akawa anajibu kwa ubaridi, kwa amani kabisa, waja wake Allah. Allah anampelekea tu, fattaqullaha yuallimukumullah. Akaambia hadhihi shajara, ama huo mti, hiya sana, huo ni mwaka, na yale matawi 12 ndo miezi ya huo mwaka, na kila jani lenye na kila tawi lenye majani 30 ndo siku za mwezi hizo, na majani matatu yaliokuwa kivulini na kila jani lenye matunda 5 ndo hizi sala 5 hizi za kila siku yaumia. Matunda matatu yaliokuwa kivulini, salatul fajr, salatul maghrib, salatul isha, na hizi ni za jahara, za kuswali kwa sauti kanisani. Hiyo anahubiri sala kwa Wakristo. Wathani fi shamsi, matunda mawili yako juani, salatu dhuhur wal asr. Alaisa kadhalika, ndivyo sivyo? Ambia ndivyo. Wa uridu an nasalaka, basi na mimi kama ushakinai na mimi nikuulize. Akaambia salma turid, unataka nini? Uliza. Ambia ma huwa miftahul janna, pasta we niambie ufunguo wa pepo ni upi? Kawa anajipiga piga, watu wakaambia arana, aibu wewe kweli kweli, Wewe umemuuliza maswali yote kajibu, wewe unashindwa swali lake moja. Ambia mimi sijashindwa kujibu, ila nakuhofieni nyie, nikijibu tu sasa hivi mnakuwa Waislamu. Asema mueleze, wa nahnu waraak, sisi tuko nyuma yako. Akasema wallahi amma miftahul janna huwa la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Aliposema hivyo Abul Yazid akapita akaadhini, fatuqimati sala wayantadhiruna man yuammihim faqala faza ya Abul Yazid takaddam salli bihim. Mpaka leo ni msikiti katika nchi ya Iraqi, kanisa lile. Salatu alfajr. Wakati wa alfajiri ni wakati mzuri wa ulinganizi, na mtu yoyote anayesali sala ya alfajiri fahuwa fi dhimmatillah, anakuwa katika dhima la Mwenyezi Mungu. Na wanasema ulama, iktashafna, tumegundua nuru ya alfajiri, mtu hata katika shughuli zake huwa anafanikiwa sana, ana do well katika mambo yake. Wewe una nyuti unalala. Sali alfajiri. Sahaba walijenga nyumba zao karibu karibu na msikiti, ile hamu ya kuswali. Mtume akaambia, mngekuwa mnajua ujira wa hatua za kwenda kuswali, kila mmoja akahamisha nyumba yake anayekaa mbali ili waende kuswali. Mtakuwa tayari mashehe wangu kudumisha sala hiyo inshallah? Kesho tutamka fasta fasta, miguu haitotuuma baridi kali. Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim walhamdulillah. Lakini nilowalenga wote hawapo.